Haya, wanaingia sasa ndani. Katika pichi ya JK Park wakiwa wanasalimiana tayari kabisa kumaliza taratibu zote na kuanza harakati ya dakika za awali kipindi hiki. Mwamuzi akianzisha dakika hizi za awali kipindi hiki cha kwanza. Mpira weka mpira moja ndani huko, kaa vizuri, unaondosha kwenye hatari kwenda kucheza ule mpira sasa, weka moja ndani huko, kamata goalkeeper, weka kona moja ndani huko sasa, anacheza vizuri, unaondosha huko Richard Roman Musa, weka mpira moja ndani huku, lakini umekwenda nje. Shabiki hawapo yuko anashangilia kwenda kuanza kwa Musa Haji, jaribu kuiweka ndani huko sasa, anapita na kile kamata, unamtoka tena mlinda mlango, nafasi hiyo. Haya, lango liko wazi, nafasi kwa Usangu, weka ndani ya kamba mpira ule. Flowin Raymond wanauweka mpira ndani ya kamba Usangu ngoni hiyo hapo. Flowin Raymond akauweka tu kwenye kamba zile, akaenda kushangilia staili yao hiyo. Pierre iko hapa akiwa anashuhudia Silent Ocean. Bao zuri tu, mbungi ilikuwa nzuri kwa dakika zote za kipindi cha kwanza. Narudi kwa mwenzangu pale kuziendea dakika za kipindi cha pili. Naam, kipindi cha pili ndio hiko tena katika viwanja vya JK Park, mabadiliko yakiwa yanafanyika, mashabiki na moshi ule moto ameushika wanawapendezesha kweli kweli jinsi ambavyo wanashangilia. Weka mpira moja mrefu, bado hiyo hapo. Oh, kaunyanyua sana ule mpira umekwenda juu, setiwa ile, watu wanakimbia. Silent Ocean hawapoi mwanzo mwisho, jaribu kupambana kweli kweli huku, anapita nayo mali ile mwepesi kweli kweli, mchezaji huyu ambaye ameingia kwa upande wa Silent Ocean, cheza mpira vizuri, anaondosha kwenye hatari Usangu. Huyo anaitwa Boniface Joseph, iko sawa sawa, cheza mpira pale kana kataa. Umemtoka lakini kaukamata Bon Joseph, boli iko mguuni. Boniface Joseph amekwenda bench. Raymond mfungaji wa bao, Shifter akiwa yuko hapo anaangalia tu pale, weka mpira moja ndani huko, kamata goalkeeper huku bwana, huku nayo vile vile kama kuna show nyingine huku nje, show ya maana kweli kweli, mashabiki kama 7 hivi 8, bado Usangu na mali, weka mpira moja ndani huku, mwamuzi anasema ni foul. Weka maji ndani kule kwenda kucheza kwa mlango, unagongwa kichwa, unakwenda katika lango, unakaa vizuri, kamata goalkeeper. Na kaumia vile vile. Kainuka bwana. Mlinzi wa kulia kwa upande wa Silent Ocean, tazama kona hiyo, weka kona ndani huko, inagongwa kichwa, mpira na kamata goalkeeper za Frank Joseph. Athmani Idi sasa jaribu kucheza shuti ya mbali ule, kamata goalkeeper. Jaribu kucheza kwa Silent katika nafasi nzuri sasa, kajichanganya mwenyewe, nafasi tena huko. Haya, hatimaye pambano linamalizika, mchezo wa kundi A, ushindi kwa Usangu, ikiwa ni furaha sasa kwa mashabiki wa Usangu wakiondoka na alama zote tatu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.